Vile vile wapo watu ambao wamesema kwamba Yanga wameenda kulima mbilimbi Kimbiji. Wewe kauli huwa inakuumiza vipi kwa kama mwana Yanga?
She, usiyasikilize maneno ya watu, usiyasikilize maneno ya watu. GSM yule mtu ni mtu hatari, ana pesa, hawezi kushindwa kupeleka wachezaji nje.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na leo tumefunga safari mpaka moja kwa moja kwenye moja ya matawi ya wananchi, tawi ambalo lipo maeneo ya Kibada, ambapo tumekutana na wananchi ama wenye nchi yao, wana Yanga, wana Jangwani. Tunakwenda nao kupiga stori kuhusiana na masuala mazima ya Yanga, masuala mazima ya usajili, na mbele yako ni moja ya wananchi. Kiongozi, habari yako?
Salama, habari za kazi mheshimiwa?
Mungu anajali. Bwana, nianze kusema kwanza hongereni kwa ushindi.
Bwana, asante sana, tunasema asante sana, tunashukuru. Kwanza unajua salamu ya sasa hivi wananchi tulionayo, nasema kwamba nawasalimia kwa jina la Young Africans.
Hebu tukumbushe. Unapaswa itikie vipi hapo?
Unatakiwa ujibu kwamba makombe yaendelee.
Tukianzia hapo kwenye makombe yaendelee, tumeweza kuona kwamba amemaliza msimu pasi na kufungwa hata mechi moja. Unahisi kulikuwa kuna nini au nini siri ya ushindi ule?
Siri ya ushindi ule ni kutengeneza mipango. Sisi kama Yanga tulikuwa na kiu kwa muda mrefu, tumekosa ubingwa takriban miaka 4. Kwa hiyo kuanzia msimu huu tulikuwa tumejiandaa, tumejitatiti vilivyo kwamba kwa sasa hivi tunaanza kuanzia ngao ya hisani, tunachukua ubingwa, tunakuja ligi kuu, tunakuja FA na kuhakikishia kwamba haya makombe yote tumeyachukua, na sio mwanzo, huu ni mwanzo, tunaendelea hapa tulipoishia, tunaendelea mbele huko.
Baada ya kukosa ushindi ama baada ya kukosa kuchukua kombe kwa muda wa miaka 4, hatimaye mkaenda kulichukua kombe la ligi kuu NBC. Furaha yenu ilikuwa ni ipi hasa?
Kwanza kila mwana Yanga alikuwa anatamani sana kupata ubingwa kulingana na ukame ambao tulikuwa tumeshakuwa nao ndani ya miaka 4. Miaka 4 shehe ni mingi sana. Miaka 4 ni mingi sana, tulikuwa tunatamani tuweze kuchukua ubingwa. Mungu kajalia, tumetengeneza kikosi, tumeleta kocha wa viwango vya hali ya juu, tumesajili wachezaji wa madaraja ya juu. Kwa hiyo tumeweka uongozi ambao hauna makando kando, tumeleta watu ambao wanastahili kutupatia ubingwa, na wewe umeona wewe mwenyewe mambo yanavyoendelea pale Young African. Na mpaka sasa hivi wiki mbili zilizopita huko nyuma tumefanya uchaguzi, tumempata rais pale Engineer Hersi, tumeweka kamati wakina Rogers Gumbo, wakina Alexander Ngai, wakina Yanga Makame. Kwa hiyo uongozi wote umeshaini makamu wa rais pale. Kwa hiyo nakwambia uongozi umejizatiti, tumechagua watu sahihi wa kutufikisha pale tunapopataka.
Tukimzungumzia rais mpya ambaye amepatikana, Engineer Hersi, ni kijana tofauti na yule ambaye alikuwa amepita Mshindo Msolwa. Unaiona wapi Yanga ya msimu unaofuata ama Yanga baadaye baada ya kupata rais kijana?
Rais ambaye tumempata ni rais mchapakazi. Sasa hivi tunaenda na vijana, ukiangalia safu yote ni ya vijana. Huyu rais ni mchapakazi, popote pale unapotaka kumtuma, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jua, iwe mvua, anaenda. Kwa hiyo mtu kama huyu tulikuwa tunamtafuta kwa miaka mingi sana, na sasa amefika mahali tunapopataka. Kwa hiyo na imani tunaenda tunapopafika.
Kwa hiyo una imani kabisa na rais Engineer Hersi?
Nina imani kabisa na Engineer Hersi atatufikisha tunapotaka. Ndio maana hata kwenye kikao kile uchaguzi, mkutano mkuu wa uchaguzi ule, tulimpitisha bila kumpinga na kuwa na mgombea yoyote yule, kulingana na utendaji kazi wake na uchapaji kazi wake. Hana wasiwasi na mtu yoyote, hamna mtu yoyote mwenye wasiwasi na yule mtu.
Unahisi kwa nini hapakuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kugombea naye hapa?
Mimi najua kwamba toka awali kipindi yupo GSM, walivyokuja pale Yanga, tulimwona alikuwa kwenye kamati ya usajili, alipambana kuhakikisha kwamba kwa nini, kwanza alijiuliza kwa nini Yanga inashindwa kupata makombe, shida nini? Kaonekana kwamba labda wachezaji ambao tulikuwa tunao kipindi cha nyuma walikuwa wachezaji wale walikuwa hawana viwango vinavyostahili kucheza Yanga. Yanga ni kubwa, inatakiwa iwe na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo akalivalia njuga lile swala, akaenda kutafuta wachezaji wenye viwango vinavyoendana na Yanga. Ndio maana hata sisi tukasema kwamba ngoja tumpe ridhaa ya kuwa rais, madamu ameanza mwanzo, tukimpa ridhaa ya kuwa rais basi atafika mbali zaidi. Ndio maana tulimpitisha bila kumpinga.
Tumemaliza msimu na tunaelekea msimu unaofuata, na katika maandalizi ya ama pre-season tumeweza kuona kwamba wapinzani wameenda Misri, wamepaa kwa kutumia ndege. Lakini inasemekana kwamba wananchi hawajaenda, wamebaki ndani ya nchi. Kwanza tujaribu kuangalia nini faida ya kutoka ama nini hasara ya kubaki ndani ya nchi.
Hamna shida yoyote kwenda nje au kubaki hapa.
Hakuna changamoto yoyote. Ukitaka kuangalia ligi yetu imechelewa kuisha, imeisha takribani tarehe 2 ambayo tumemaliza kula Arusha LFA, tukaja tarehe 5 ndo ilikuwa mwisho, ndo wachezaji waruhusiwa kurudi majumbani. Kwa hiyo mwalimu akawa amewapa kidogo siku kama 15 ili waweze kupumzika, na wachezaji kweli walipumzika siku hizo. Leo tarehe 20 tunavyoongea wewe, wachezaji wanaanza kurudi kambini. Kwa hiyo na ukiangalia sisi timu ya Yanga tumetoa wachezaji wengi sana kuingia timu ya taifa. Kwa hiyo kama timu ikisema kwamba wachukue wachezaji waende kukaa kambini nje ya nchi na takriban wachezaji wengi wanabaki hapa, itakuwa haina sababu ya msingi kwenda kule. Kwa vile wachezaji wako timu ya taifa, basi timu itabaki hapa hapa Avic Town, tutafanya pre-season ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo haina changamoto yoyote kwenda nje ya nchi, sisi tutabaki hapa hapa tu. Kulingana na muda tuliobaki nao ni mchache, wachezaji wamejigawa, wengine wapo timu ya taifa, wengine wameingia kambini. Kwa hiyo hapana shaka yoyote, tutakaa hapa hapa Avic Town hapa Kigamboni.
Kumekuwa na maneno mengi, watu wanasema vibaya timu ya Yanga kuhusiana na swala lao kubaki nchini. Wapo watu ambao wanasema kwamba Yanga wamebaki nchini kwa sababu hawana pesa labda kutoka nje. Vile vile wapo watu ambao wamesema kwamba Yanga wameenda kulima mbilimbi Kimbiji. Wewe kauli huwa inakuumiza vipi kwa kama mwana Yanga?
She, usiyasikilize maneno ya watu, usiyasikilize maneno ya watu. GSM yule mtu ni mtu hatari, ana pesa, hawezi kushindwa kupeleka wachezaji nje. Aziz Ki kasajiliwa kwa hela nyingi sana. GSM amefika kudhamini ligi yote. Kwa hiyo sisi sio kwamba tumekosa hela ya kupeleka wachezaji nje, hapana, ni mipango ya mwalimu pamoja na uongozi mzima ndio umeona kwamba timu ibaki hapa. Wale ni maneno ya washabiki tu ndio wanaojaribu kuongezea maneno kwamba Yanga wamekosa hela, lakini sisi hatushindwi. Pesa ipo ya kutosha shehe, usiwasikilize watu wanavyoongea, yale ni maneno tu shehe. Kwa hiyo pesa ipo ya kutosha, hata usiwe na wasiwasi yoyote.
Kitendo cha wao kutoka nje ya nchi kwenda Misri, nyinyi mnabaki nchini, haikuumizi kichwa?
Hapana, sisi haituumizi kichwa. Maana masuala hayo tumeshayazoea mara kwa mara. Hata mwaka jana timu yetu ilikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo timu mpinzani anapotoka kwenda nchi ya nje, sio kwamba ni faida au sio kwamba ninyi kushindwa kwenda hamna mmekosa pesa, hapana.
Ya sajili ambazo zimetikisa nchi, sajili ambazo zimeumiza sana vichwa vya watu ni usajili wa Stephane Aziz Ki. Wewe unamzungumziaje kwanza Stephane Aziz Ki, wewe kama wewe?
She, yule Aziz Ki ni mtu hatari, ni mtu hatari yule mtu yule. Hata upande wa pili wanajua alichokifanya pale Taifa pale, historia yake wanamjua. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la hali ya juu sana. Ndio maana kila mmoja anaimba jina lake na anakwambia, ndio maana shehe, tunahitaji tarehe 13 katika ufumbuzi ifike haraka sana, ili waweze kuangalia ni vitu gani ambavyo Yanga wameleta mwaka huu. Kwa hiyo huyu Aziz Ki anajaribu kuzungumziwa kwa upana kulingana kwamba ni mchezaji mkubwa, ana daraja la juu, ndio maana anazungumziwa. Tumemleta mtu sahihi kwa muda sahihi tunaoutaka sisi wenyewe.
Lakini Aziz Ki amekuwa alitikisa sana ile siku ambayo alivyokuwa anasajiliwa. Unahisi labda na ukubwa huo ambao ulifanya kwamba Tanzania nzima siku ile isimame?
Ana haki, ana sifa ya kusimamisha nchi kulingana na daraja lililopo. Yule ni mchezaji wa hali ya juu, ni mchezaji wa viwango. Kwa hiyo usajili wake ni haki uweze kutikisa nchi. Angalia pale katika ligi yao wameweza kuchukua ubingwa mara 28 kama hapa tulivyo, na yeye akiwa na mchango wa hali ya juu. Kwanza hata wao wenyewe hawakutegemea kama tungeweza kumchukua mchezaji yule, maana walikuwa bado wanamhitaji, lakini kwa vile sisi tukasema kwamba Yanga ni timu kubwa na inahitaji iwe na wachezaji wakubwa kwa muda sahihi, wakaamua kutupa mchezaji yule.
Na kabla ya kutangazwa kwenye klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, palikuwa pana picha ambazo ziliweza kuenea sana kwenye mitandao ambayo ilikuwa inamuonesha engineer ambaye kwa sasa ni rais wa klabu ya Yanga akiwa na Aziz Ki pamoja na mamake Aziz Ki. Baadaye kulikuwa na muda mrefu sana ulipita kabla ya Aziz Ki kutangazwa. Kulikuwa kuna maneno mengi sana yalizuka pale kati kwamba engineer kapiga naye picha tu, Aziz Ki hawezi kuja. Yale maneno wewe unayachukuliaje wewe kama wewe?
Yale maneno ya kiushabiki tu, mimi nakwambia rais ni mtu ambaye hafanyi vitu kwa kubahatisha, anafanya vitu ambavyo ana uhakika navyo. Kwa hiyo yeye alienda akaseti mipango, akaongea naye, akamaliza kila kitu, na ndio maana hata utambulisho wake tumefanya saa 9 usiku. Tumefanya saa 9 usiku shehe, kulingana kwamba tuliwacha kwanza, tuliwapa nafasi kwanza wajaribu kuongea, tuone wao watasemaje. Maneno akarusha, mara wanamchukua anaenda upande wa pili, mara hivi mara hivi, lakini injinia siku zote waga akosee shehe. Kwa hiyo yale yalikuwa maneno tu.
Yule kijana ni mchapakazi na akosei hata kidogo.
Kwa usajili ambao umeufanya wapinzani kwa wageni, unahisi labda nani ambaye mngempata nyinyi mngejivunia?
Kwa pale ambao upande wa pili ambao wamewapata wachezaji wale ambao wamewapata, sisi hatuwezi kuwazungumzia. Wao wamewaona kwa manufaa yao kwamba wanawafaa, lakini kwetu sisi wachezaji tulionao ndo tunaowazungumzia, tunawapenda, ni vipenzi vyetu, tulikuwa tuna hamu tucheze na wachezaji kama hao. Ila wa upande wa pili mimi siwezi kuwazungumzia, maana sielewi kinachoendelea kule.
Kuelekea msimu unaofuata una neno gani kwa wapinzani?
Mimi naambia wajiandae, wajiandae. Naambia wajiandae, mwaka huu ni hatari. Tumemaliza msimu unbeaten. Sasa hii itakuwa ni hatari. Tutatangaza ubingwa kabla ya mechi 10 shehe. Tutatangaza ubingwa kabla ya mechi 10, tunatangaza ubingwa.
Bora, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.